Halo, habari za leo. Karibuni tena Pedals and Roses Stories. Naitwa Rose, naishi na VVU. Leo nataka nizungumzie madhara ya unyanyapaa kwa watu wanaoishi na virusi vinavyosababisha ukosefu wa kinga mwilini. Namba moja, watu wanaogopa kupima VVU kwa sababu watu tayari kwenye jamii hii tunayoishi wanaona kabisa wale watu walioathirika jinsi wanavyonyanyapaliwa. Kwa hiyo hata mtu akiwa anajihisi kwamba huenda katika zunguka zunguka labda pengine amejikwaa, lakini anaogopa kwenda kupima. Anaona akienda kupima anaweza akagundulika ana VVU. Kwa hiyo anaogopa kunyanyapaliwa. Kwa hiyo hiyo ni sababu mojawapo watu wanaogopa kupima VVU kutokana na unyanyapaa. Na watu wanaogopa kutumia dawa za VVU. Watu ile unyanyapaa, mtu anaogopa kwenda kliniki, anaogopa kuchukua dawa na anaogopa kutumia dawa za VVU. Hajui kwamba ile ni afya yake, ni kwa sababu ya faida yake yeye mwenyewe. Unaona, katika haishi kwa kumfurahisha mtu, badala ya kujifurahisha yeye achukue dawa, atumie dawa VVU vifubae mwilini, anaogopa kutumia dawa. Sasa anapoogopa kutumia dawa, namba tatu, kunakuwa na kuongezeka kwa maambukizi mapya, kwa sababu mtu hatumii dawa ambaye tayari ana maambukizi. Kwa hiyo huyu mtu huwezi kujua lengo lake ni kwa nini hataki kutumia dawa. Unaona? Kwa hiyo tayari ataambukiza watu wengine, aidha kwa kujua makusudi kabisa anaambukiza watu wengine, au anaweza akaambukiza watu wengine bila yeye kujua kama ana maambukizi ya VVU, kwa sababu hajapima. Na huwezi kujua mtu kama una maambukizi ya VVU bila kupima. Lazima upime ndipo ujue kama umeathirika au haujaathirika. Kwa hiyo kipimo tu ndo kinachoweza kukuambia ukweli. Sasa kama unaogopa kwenda kupima, ina maana unaweza ukaambukiza watu wengine kwa bahati mbaya bila wewe kujua, au ukawa unajua. Kuna kupoteza matumaini. Kutokana na kunyanyapaliwa, mtu anapoteza matumaini. Unaona? Watu wanapoteza matumaini ya kuishi kwa matumaini kunakuwa hakupo kwa sababu ya unyanyapaa. Hayo ni madhara. Unaona? Kuwa na msongo wa mawazo. Mtu mnapomnyanyapaa, yule mtu anayeishi na VVU anakuwa na msongo wa mawazo. Unaona? Kwa hiyo msongo wa mawazo, anaweza huyu mtu akawa na anxiety, akapata depression, akapata stress. Unaona? Vyote hivyo ni kutokana na kunyanyapaliwa. Hayo yote ni madhara ya kunyanyapaliwa. Anakuwa ni mtu wa huzuni. Unaona, ile furaha inakuwa haipo. Unasababisha nini? Huzuni, kwa sababu mtu anajiona pengine ni familia inamnyanyapaa, au mtu anajiona ni jamii inamnyanyapaa, au pengine ni sehemu ya kazi wenzake wanamnyanyapaa, au mwajiri anamnyanyapaa. Kwa hiyo anakuwa na huzuni, ile nuru, ile furaha inakuwa haipo, inapotea. Anakuwa ni mtu mwenye huzuni. Halafu kukosa huduma bora za afya, kwa sababu mtu anakuwa amenyanyapaliwa na anakuwa amejitenga, anakuwa hajapima. Kwa hiyo unakuta kwamba kama mtu hajapima hawezi kupata zile huduma bora za afya. Atazipata vipi wakati tayari hajui afya yake, hajui status yake? Kwa hiyo anakosa huduma bora za afya. Anakosa pia msaada wa jamii kwa sababu waathirika wanajificha. Sasa kwa sababu kweli anajificha huyu mtu, kwa hiyo hata ule msaada kutoka kwa jamii unakuwa haupo. Sasa hapa ni mawili, sio kwamba kila jamii ina unyanyapaa. Unaweza kukuta kuna wengine wangempatia msaada, lakini anaogopa, ana huzuni, anaishi kwa kujificha. Kwa hiyo anakosa vitu vingi, atakosa msaada kutoka kwa jamii, atakosa msaada kutoka kwa ndugu, Atakosa msaada kutoka kwa marafiki, kutoka kwa majirani. Watu ambao wangeweza kumsaidia wanashindwa kumsaidia kwa sababu hawajui status yake. Kwa hiyo hicho ndo nilichoona nije nikizungumzie leo, madhara ya kumnyanyapaa watu wanaoishi na maambukizi ya virusi vinavyosababisha ukosefu wa kinga mwilini. Asanteni sana kwa kunisikiliza na kwa kunifuatilia. Naomba msisahau kushare video hii, msisahau kulike, msisahau kusubscribe na msisahau kucomment. Asanteni sana.